Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu ya siku ya leo ya tarehe 29 Julai mwaka 2025. Ni vizuri kuweza kuambia tarehe ili kipindi ambapo utakuwa unaangalia at least unajua hii kanda iliweza kuundwa lini. Asante sana kwa wale wote ambao mnazidi kuniombea, kwa sababu maombi yenu ndiyo yananifanya niendelee kukua jinsi ambavyo nilivyo kila siku. Na asante sana kwa wale wote ambao mnazidi kunichangia baada hatujaweza kufunga zoezi lile. Kuna wale ambao waliweza kuniambia kwamba baada hajaweza kupokea kitu kidogo, wakipokea watafanya hivyo bado. Kwa hivyo wakaniambia kwamba wakikwisha tuma nifunge hilo zoezi. So mimi ninafuata kile ambacho mnaniambia. Karibu wapenzi watazamaji, niweze kuwafahamisha yale ambayo yametendeka. Taarifa ambazo ninapokea, ninaambiwa kwamba Rais Ruto ameweza kumpea Kalonzo Musyoka shilingi bilioni 5, sio milioni, shilingi bilioni 5 ili aweze kuingia kwa serikali ili 2027 aweze kumwachia kiti cha unaibu rais, kwa sababu ameweza kuona Kithure Kindiki ni useless. Kindiki hana umuhimu wowote. Ruto has offered Kalonzo Musyoka 5 billion and a running mate position to replace Kindiki in 2027, though Kalonzo Musyoka has rejected. Kalonzo ameweza kushikilia msimamo wake kwamba sitaki kuweza kuingia kwenye serikali ya mauaji. Sitaki kuweza kuingia kwenye serikali ambayo inawatesa wananchi. Sitaki kuingia kwenye serikali ambayo imeweza kuangamia ili siasa zangu za mbeleni ziweze kukufa. Hapana. Hizo bilioni zako 5 kaa nazo. Hizo ni bilioni za wananchi, ushuru wa wananchi ambao unapaswa kuweza kufanya kazi. So, ladies and gentlemen, William Ruto ameweza kuona kwamba mtu ambaye anaitwa Kithure Kindiki hataweza kuleta kura zozote kutoka eneo la Mlima Kenya, na mtu ambaye alikuwa na Mlima Kenya ni Rigathi Gachagua ambaye aliweza kuimpeach, kitu ambacho anazidi kujutia kila siku. Mbona aliweza kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani baada ya kuweza kushauriwa na baadhi ya wabunge kwamba akiweza kumuondoa Gachagua mamlakani baada ya wiki mbili Gachagua atasaulika. Kindiki, as we speak, cannot even convince voters to vote for an MCA. Hawezi akaambia wananchi waweze kumchagua MCA. So ataleta kura ngapi kutoka eneo la Mlima Kenya kuelekea ndani ya serikali? Kitu kingine ambacho kimefanya William Ruto kuweza kumtafuta Kalonzo Musyoka ama kuweza kuangalia kutafuta naibu rais mwingine ni kwa sababu eneo la Mlima Kenya linazidi kukua hostile, na Ruto ameweza kuona kwamba zile kura milioni 2, yani milioni 3, zaidi ya milioni 4 ambazo aliweza kupata hataweza kupata. Kwa hivyo lazima aweze kupiga hesabu zake, na ameona penye hesabu zake zimeweza kuangukia ni Kalonzo Musyoka. Eneo la Ukambani liko na zaidi ya kura milioni 2, kwa sababu sajili ya 2022 inaonyesha kwamba Ukambani iko na 1.9. So sasa hivi IEBC kisajili wengine itakuwa milioni 2 nukta something. So hizo ndizo ambazo anakimbilia, kwa sababu angempea Musalia Mudavadi kiti hicho cha unaibu rais, lakini Musalia Mudavadi na yeye ni useless as we speak. Kwa sababu gani? Musalia Mudavadi na Moses Wetangula, they are useless as Kindiki. Kwa nini? George Natembeya ameweza kuvamia eneo la Western na amechukua kura zote upande wa upinzani. Na William Ruto, lengo la kuweza kumchagua Kalonzo Musyoka, anataka kusambaratisha muungano wa upinzani, kwa sababu let's face it, muungano wa upinzani unajumulisha Rigathi Gachagua ambaye eneo la Mlima Kenya liko na zaidi ya kura milioni 8. Hebu imagine wakipiga wote pamoja. Wako na Kalonzo Musyoka mwenye yuko na kura zaidi ya milioni 2. Yuko George Natembeya, yuko Eugene Wamalwa ndani ambao wako na kura zaidi ya milioni 2.5 ndani ya opposition. Wako na Fred Matiang'i, eneo la Kisii liko na kura zaidi ya milioni 1. Wako na viongozi akina Seki kutoka Umasaini. Masai wako na kura nyingi. So hicho kitu ndicho kinaogopesha William Ruto, na mrengo upinzani unazidi kuleta wageni kila siku. Hicho ndicho kitu ambacho kinaogofya William Ruto. Anataka kuweza kusambaratisha mrengo wa upinzani, kuweza kuhakikisha kwamba ule mrengo unakuwa unasambaratika, kwa sababu Kalonzo akiondoka, mwingine ataondoka, mwingine ataondoka, kuweza kuhakikisha kwamba Gachagua peke yake anabaki. Na kitu kingine ambacho rais anataka kukifanya ni kutaka kuisolate Rigathi Gachagua, aweze kuondoa viongozi wa upinzani, Gachagua aweze kubaki yeye peke yake, kwa sababu sasa hivi hawezi akamrejesha Rigathi Gachagua kwa serikali. Kalonzo Musyoka ameweza kusema hivi juzi tu. Kalonzo aliweza kusema kwamba I will never join this rogue and criminal regime and I refuse to participate in any type of dialogue with a regime that has our children's blood on its hands. So Kalonzo Musyoka ameweza kusema kwamba yeye hawezi akaingia kwenye serikali ambayo ni mbovu, serikali ambayo ni ya wauaji. Akasema kwamba yeye hata mazungumzo hataki kabisa na serikali ambayo iko na damu ya vijana wa Gen Z. So baada ya hizo taarifa kuweza kutoka kwamba serikali imeweza kupea Kalonzo Musyoka shilingi bilioni 5, Kalonzo tena ameweza kutuma ujumbe kuelekea kwa vyombo vya habari akisema kwamba Ruto is now looking for someone whom he will use in 2027 to win votes and then he impeach them once he is elected. He is cornered. Tell him Kalonzo is not available. So Kalonzo anasema kwamba Ruto sasa hivi anatafuta mtu ambaye atatumika kuweza kushinda duru ya pili ama raundi ya pili ya uongozi wa urais, alafu aweze kumuondoa mamlakani jinsi ambavyo aliweza kumuondoa Rigathi Gachagua. Sasa hivi Ruto amekuwa exposed, ako cornered, na Kalonzo ameweza kumwambia kwamba mwambie Kalonzo Musyoka hayupo kuweza kuingia kwenye serikali mbovu ya William Ruto. Je, mbona Kalonzo Musyoka ameweza kukataa kiti hicho kikubwa namba 2 katika taifa letu la Kenya? Kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele tuweze kusonga mbele kwa utaratibu. Number 1, Kalonzo Musyoka ameweza kugundua kwamba atakuwa naibu wa rais endapo atakubali kuweza kuingia kwenye serikali ya Bwana Ruto, kuweza kuwa naibu rais jinsi ambavyo ameweza kuahidiwa. Ameweza kugundua kwamba atakuwa naibu rais kwa karatasi tu, ila kazi ya naibu rais, directives zitakuwa zinapeanwa na class 2 dropouts and class 6 dropouts, Oscar Sudi and Farouk Kibet. So jinsi ambavyo Rigathi Gachagua alikuwa anateswa na Oscar Sudi pamoja na Rigathi Gachagua, yani jinsi ambavyo Rigathi Gachagua alikuwa anateswa na Oscar Sudi pamoja na Farouk Kibet, Kalonzo Musyoka hataki ile afisi inapaswa kuweza kuwa huru, hataki kuenda kuendeshwa kama mtoto na watoto ambao ama na watu ambao waliweza kuachia class 2 na class 6. Number 2, Kalonzo ameweza kugundua kwamba chochote kile ambacho Rais William Ruto ambacho ni kizuri ataweza kumwahidi kwamba atakitekeleza kuelekea kwa eneo la Ukambani, kama vile kuweza kumpea maendeleo, kuweza kumpea barabara nyingi, hakiwezi kikatimizika. Kwa sababu gani? Kalonzo Musyoka ameweza kuketi, amegundua kwamba Rigathi Gachagua aliweza kuahidiwa mambo mengi na hii serikali, kama vile barabara zitaweza kuundwa, Wakikuyu hawataweza kuguzwa kwenye serikali, biashara zao za Wakikuyu hazitaweza kuguzwa. Lakini biashara za Wakikuyu zimeguzwa, lakini Wakikuyu wanafutwa kazi kutoka kwa serikali, na vile vile Rigathi Gachagua alipokuwa anaenda kuomba zile pesa ziweze kufanya maendeleo jinsi ambavyo Rais Ruto aliweza kumwahidi, ndizo zile pesa ambazo Rais Ruto alikuwa anasema kwamba Rigathi Gachagua aliweza kuomba shilingi bilioni 10 ili aweze kumuundia ground upande wa Mlima Kenya. So William Ruto ni mtu ambaye anakugeuzia story, anakuahidi, ukienda kuuliza alafu anakugeuka. Number 3, Kalonzo Musyoka ameweza kugundua kwamba akiingia kwenye serikali ya mauaji, akiingia serikali ya abductions, akiingia kwenye serikali ya matumizi mabaya ya hela za wananchi, akiingia kwenye serikali ambayo ipo na damu ya Gen Z, jina lake litaharibika. Kwa nini? Hata yeye hapo mbeleni hatahitaji kuwa rais wa taifa letu la Kenya, kwa sababu kila mwanasiasa huwa anamezea mate kiti cha urais, na Kalonzo Musyoka atataka hapo mbeleni aweze kuwa rais. Kwa hivyo wananchi watakasirika na Kalonzo Musyoka, mbona ameweza kuingia kwenye serikali ya mauaji? Mbona ameweza kuingia kwenye serikali ya utekaji nyara? Mbona ameweza kuingia kwenye serikali ya kitu ambacho kinaitwa abductions, extrajudicial killings, pamoja na matumizi mabaya ya hela za wananchi? Kwa hivyo watamkataa Kalonzo Musyoka. Number 5, Kalonzo ama number 4, Kalonzo ameweza kuona kwamba ni yeye peke yake ataingia ndani ya serikali, bali wananchi watabaki upinzani. Kwa sababu gani? Sasa hivi ground Kenya mzima inasema one term. Mbona yeye aweze kutumika aende kusafisha jina la Rais Ruto? Hata akiingia ndani ya serikali hatakuwa na ushawishi. Hicho ndicho kitu ambacho ameweza kugundua. Ufuasi wake, popularity yake ita reduce jinsi ambavyo ya Musalia Mudavadi imeweza kureduce, hata hawezi akaleta kura 5. So William Ruto anajutia mbona aliweza kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. So what can you tell Kalonzo Musyoka after rejecting 5 billion deal and a deputy president docket in 2027? William Ruto is desperate. William Ruto is desperate looking for a running mate who can bring some votes to the government, because as we speak right now, Kindiki cannot even direct Mount Kenya people to vote for an MCA. Kindiki is useless as Musalia Mudavadi, as Moses Wetangula. What is your take? See you in the next video. God bless you. God bless Kenya. Asanteni sana.